Niko nayo akili kubwa, akili kubwa.
Ndio, ndio. Ah, kubwa.
DENI App ndani.
Ndio.
Leo ni birthday ya DENI App.
Hii bana, leo DENI App imetimiza mwaka mmoja. Kwa hiyo leo tunasherekea mwaka mmoja tangu application ya Deni imezaliwa. Angekuwa ni mtoto tungesema happy birthday DENI App. Yes.
Keki tunakata.
Alhamdulillah tutakata.
Tutakata.
Yes, tutakata.
Leo mnatimiza mwaka mmoja.
Ndio.
Tukizungumza kwenye mafanikio, namna ya kujipima. Umejipima kwa nafasi gani? Yaani DENI App umejipima kwa nafasi gani? Na ukitazama sasa hivi masuala ya teknolojia zimekuwa, wafanyabiashara wako wengi. Kwenye kujipima kwanza, umefanikiwa kwenye hao malengo ambao pengine ulikuwa unatamani yafikie kwenye DENI App?
Actually, katika malengo makubwa manne ambayo tulikuwa tumeyaweka, malengo mawili yamefanikiwa kwa zaidi ya 100% na malengo mengine yamefanikiwa kwa zaidi ya 60%. Kwa hiyo tukitafuta wastani tunasema kwamba tumefanikiwa kwa kile ambacho tulikuwa tunakilenga. Kwa sababu tulikuwa tuna malengo ya kufikia maajenti takriban mikoa 26, nikimaanisha mikoa yote ya Tanzania bara, na tumefanikiwa kuwa na maajenti 29, maana yake tumezidi lile lengo. Tumekuwa na maajenti mikoa yote ya Tanzania na tumekuwa na maajenti katika Unguja pia tuna agent kule. Kwa hiyo tumezidi yale malengo.
Kwenye biashara unaona kweli wafanyabiashara wanapoteza wateja, maana kauli mbiu yako usipoteze wateja, tumia DENI App.
Ya. Unajua iko hivi, mfanyabiashara, tufanye wewe ni mfanyabiashara, umepata mteja yuko mkoani, alafu huyo mteja unamwambia akutumie pesa, wewe ndio mtumie mzigo, na yule mteja umekutana naye mitandaoni, hakujui, humjui, yani wote hamwaminiani.
Hamwaminiani.
Kwa hiyo kitendo cha wewe kumwambia mteja tuma pesa alafu nikutumie mzigo, ukikutana na mteja ambaye ameshawahi kutapeliwa kwa mfumo huo, huyo mteja utampoteza. Kwa ndio maana tukasema kwamba usipoteze wateja, tumia application ya Deni. Huyu mfanyabiashara akitumia application ya Deni hawezi akampoteza huyo mteja, kwa sababu ana uwezo wa kusafirisha ule mzigo kutoka sehemu ambayo yupo ukaenda kwenye mkoa wa yule mteja, lakini ule mzigo hauendi kupokelewa na mteja, unapokelewa na agent wa Deni. Huyu agent ndo anawasiliana na mteja, mteja anaenda kufanya malipo. Kwa hiyo hakuna namna anaweza akampoteza huyo mteja.
Okay. Utofauti wako na app nyingine za kibiashara ukoje? Yaani nikisema leo naanzisha biashara nikitumia DENI App nitakuwa sehemu salama.
Yeah. Kitu ambacho kinatofautisha sisi, cha kwanza ni usalama wa mzigo pamoja na pesa, lakini pia kurahisisha biashara. Maajenti karibia wote wanapewa kwanza elimu ya biashara, customer care, customer service wanakuwa nayo kiasi kwamba agent ana behave kama mfanyabiashara, yani anajua kwamba huyu mteja ameniambia atakuja saa ngapi, huyu mteja ananiambia hivi na hivi na hivi, anajua namna ya kumtreat yule mteja kiasi kwamba huyu mfanyabiashara anakuwa amerelax, hana wasiwasi wowote kwa sababu.
Mwisho ya kumalizia, tutegemee yapi makubwa kupitia DENI App? Kama kuna mengine huko, kuna chumbeza chumbeza, kwa sababu biashara sasa hivi zinachukua nafasi, kila mtu anafanya biashara na uzuri utakuwa shahidi, kwa sababu pia uko sehemu hiyo na unawashauri wafanya biashara.
Mi napenda tu kumwambia kitu kimoja mfanyabiashara kwamba ukiwahi kitu bado kinaanza,
Hakina gharama.
Hakina gharama, yani hakuna gharama nyingi sana kuanza kitu ambacho kinaanza. Na nipende tu kuambia kitu kimoja kwamba hakuna namna wataiepuka application ya Deni, labda kama huyo mfanyabiashara hatotaka kufanya biashara. Tunaenda kuboresha application, tuna vitu ambavyo tunaviongeza ambavyo kwa namna yoyote mfanyabiashara atakayekuwa anatumia application ya Deni hawezi akalingana na mfanyabiashara ambaye hatumii application ya Deni, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinaongezwa ambavyo vitamsaidia na kumhakikishia kufanikisha biashara yake kwa urahisi kabisa. Kwa mfanyabiashara ambaye anatizama sasa hivi, naweza nikamshauri ahakikishe amejisajili kwenye application ya Deni kwa sababu yajayo sio tu yanafurahisha, ila ni makubwa na yanasisimua.
Okay.
Yes.
Nikushukuru kwa muda wako.
Asante, asante sana.
Happy birthday DENI App.